Ya ishara ni Damen Evans. Mtazamaji, mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha sehemu za Garissa na viunga vyake inaendelea kusababisha maafa ya watu na hata mifugo. Serikali ya kaunti ya Garissa ikilaumiwa pakubwa kwa kutoshughulikia kwa dharura swala hilo. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema huenda mafuriko zaidi yakaendelea kushuhudiwa hasa mjini Garissa na sehemu zingine kaskazini mashariki ya Kenya. Mwanahabari Hamza Yusuf anaarifu zaidi.
Wanasema mvua ni baraka kwa wafugaji, lakini karaha kwa wasafiri. Taswira hiyo ndio imejitokeza katika barabara inayounganisha Garissa kuelekea Modogashe hadi eneo la Wajir. Unavyoona mtazamaji, hii si bahari, hii ni laga, mto ambao umeweza kuonekana katika sehemu hii wakati huu wa mvua. Ni mafuriko bila shaka ambayo yanasomba kila kitu. Wananchi walipoteza mali, wananchi walipoteza mifugo katika sehemu hii. Kuna watu wamehatarisha maisha yao. Kama mpiga picha wangu anaweza kutuonyesha, wale ni wananchi ama wale ni wasafiri ambao wametoka maeneo ya Wajir kuelekea sehemu ya Garissa hadi Nairobi. Don't. Please don't. Rudi, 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 rudi. Rudi, rudi. Msubiri maji pungue, ngoja. Na kwa sasa unavyoona tumeweza kuzungumza nao, lakini ilikuwa vigumu kwa sababu wamesubiri siku nyingi katika sehemu hii kuelekea sehemu wanazoelekea, na tumearifiwa kwamba watu wawili tayari wamebebwa na maji katika sehemu hii, lakini watu wamepoteza ile subra ama wamepoteza ile patience.
Tulikuwa na wasichana wengine wawili tayari washabebwa na maji, hatujui hali yao venye iko. Mi nimerisk mwanzo life yangu, nimefuata hao wanaume, nikasema wacha nijionee hapo mbele mbele. Sasa tunaomba tusaidiwe. Hii barabara kuna wamama, kuna watoto bado tumewawacha nyuma.
Sehemu tatu maji imekata lami yote, hakuna hata mtu wa kutusaidia kutoka upande wa serikali. Kunaye watu wana watoto wanaumia hapo, wengine wanaenda na maji. Vile unaniona mimi hivi saizi simu imeenda, viatu sina, ile mabaki yangu imebaki nimeweka kwa t-shirt yangu, hakuna kitu imebaki kwenye mkononi mwangu.
Ni mbaya sana kiasi kwamba tumekaa hapa siku 3, tumeteseka, hata chakula hatujakula. Sasa tunaomba serikali itushughulikie kwa dharura.
Mnakula wapi?
Tunashughulika tu, tunashughulika, tunapata mkate, tunakula, hiyo siku inapita.
Unavyoona nyumangu pale pia ni wasafiri ambao wanasubiri kupita katika sehemu hii. Barabara hii tayari imekatika na wananchi ama wasafiri waliokuwa wanasubiri katika sehemu hii wamesema kwamba hawana muda ya kupoteza tena. Cha muhimu ni wao kufika sehemu wanayoelekea. Kwa hivyo hali ndiyo hiyo katika sehemu hii ama barabara hii inaunganisha Garissa, Wajir kuelekea Mandera. Lakini hapa nilipo sasa ni kilomita chache kabla hujafika eneo la Modogashe ambayo inajulikana kama Maalimin. Kwa hivyo mahitaji ya dharura yanahitajika katika sehemu hii kwa sasa. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Asante sana Hamza Yusuf, na uwe makini basi wakati unapoendelea kukusanya baadhi ya taarifa hususan katika maeneo hayo. Tukiwa bado kwenye masuala ya mafuriko, mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya anga